Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru kwa fursa hii. Nami nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa wasilisho zuri la bajeti, lakini pia niwapongeze sana vile vile waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri ambayo ina nia ya kujenga, lakini wameonyesha uchungu waliokuwa nao katika maeneo makubwa mawili. Moja ni eneo la mapambano ya vita dhidi ya ushoga, na jingine ni mapambano ya vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba vita hizi au niseme vita hii ni vita pana sana, ni vita kubwa, na mapambano ya vita hii nataka nihakikishie waheshimiwa wabunge kwamba kwanza nimefarijika sana kuona kumbe waheshimiwa wabunge wanakwenda sambamba na serikali yao katika mapambano makali dhidi ya vita hii. Kwa hiyo nawapongeza sana, na hii inadhihirisha kwamba tukishikamana pamoja mihimili yote, bunge, serikali na mahakama, vita hii tutakwenda kushinda. Natambua kwamba vita hii kama nilivyosema ni kubwa, na wenye ambao tunapambana nao ni watu ambao wana nguvu kubwa. Na ushahidi wa hili, Mheshimiwa Bunge, nyinyi mnasikiza wakati mwingine kwa vyombo vya habari, unaweza kusikia kuna nchi fulani kubwa tu kiuchumi, kiongozi wao mkubwa unaambiwa shoga. Sasa katika mazingira kama hayo lazima tukiri kwamba tunapambana na watu ambao wenye nguvu kubwa wanaotaka kuinfluence tamaduni zao katika maeneo mengine, jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Lakini katika kupambana na vita hii kunahitaji mbinu. Vita hii inahitaji kupambanwa kisayansi. Na mimi niwahakikishie serikali yenu inapambana na vita hii kisayansi. Na mimi leo nataka niwathibitishie hapa leo kwa kuzungumzia maeneo ambayo yanagusa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mimi naweza nikagusia maeneo kama manne. Eneo la kwanza ambalo nataka nigusie ni eneo linahusu jeshi la polisi. Ni kwa namna gani jeshi la polisi linashiriki katika kudhibiti na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria dhidi ya uhalifu huu, ambao uhalifu huu ama halifu hizi zimeidhinishwa kwenye sheria zetu tulizokuwa nazo. Sasa whether sheria hizo zinatosha au hazitoshi, huo ni mjadala mwingine. Lakini kuangalia kwa mujibu wa sheria zilizopo, kubaka, kulawiti, shambulio la aibu, kuzini na maharimu, kumpa mimba mwanafunzi, yamo kwenye sheria ya kanuni na adhabu sura namba 16 ya mwaka 2002 iliyofanywa marekebisho mwaka 2022. Lakini ukiangalia makosa dhidi ya ushoga, makosa dhidi ya maadili iko kwenye sheria ya makosa dhidi ya maadili ya jamii. Kwa hiyo kimsingi sheria hizi hizi tulizokuwa nazo tumeweza kufanya mambo hatua kadhaa. Kwa hiyo nitazungumzia kwenye jeshi la polisi kwa mantiki hiyo. Lakini nitazungumzia vile vile jinsi ambavyo idara yetu ya uhamiaji na yenyewe imechukua hatua gani, ikiwemo kama kuna orodha ya watu ambao wameweza kuchukuliwa hatua za kisheria, ikiwemo kuwaondoa nchini wale ambao wanatuletea habari hizi ambazo hazipo katika misingi ya mila na sheria na tamaduni zetu. Lakini nitazungumzia vile vile kwenye eneo la msajili, ofisi ya msajili, kama kuna jumuiya ambazo zenyewe vile vile zinahusika, kuna hatua ambayo serikali imechukua au haipo. Na baadaye nitazungumzia nadhani maeneo matatu. Ile eneo la magereza nitaligusia baadaye vile vile kwa hiyo hoja ambayo Mheshimiwa mbunge amezungumzia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwenye jeshi la polisi. Naomba nianze haraka haraka kwa kutoa takwimu za mwaka 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba, sababu 2024 hatujamaliza bado. Ukiangalia kwenye takwimu inaonyesha kwamba jumla ya makosa yalikuwa ni 8691.
Kati ya makosa hayo, makosa 4987 ama kesi 4987 ziko mahakamani. Kesi 1232 serikali imeshinda. Kesi 773 imeshindwa. Kesi 1041 zimeondolewa. Kesi 658 upelelezi bado unaendelea. Ni tafsiri ya takwimu hizi, Mheshimiwa Spika. Tafsiri ya takwimu hizi inaonyesha kwanza idadi ya kesi ambazo zimeondolewa ni nyingi, ni 1041. Lakini kesi ambazo ziko mahakamani vile vile ni nyingi, 4987. Sasa ni dhahiri hapa, aidha mahakama inapata tabu ya kupata ushahidi wa kutosha wa kuzihukumu, lakini kesi zilizoondolewa zimeondolewa kwa sababu pengine zimekosa ushahidi wa kutosha. Nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba lazima tukae tujue kwamba jambo hili si la serikali peke yake. Jamii na wananchi kwa ujumla tuna wajibu wa kushiriki kikamilifu kwenye vita hii, kama ambavyo bunge linapambana, kama ambavyo serikali inapambana, kama ambavyo mahakama inapambana, na jamii ipambane. Na ndio maana tunachukua jitihada kubwa kupitia dawati la jinsia kutoa elimu kwa jamii ili kuepusha takwimu kama hizi zisijitokeze. Masuala ambayo yamezungumza vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri Sheria na Katiba, kuna changamoto wakati mwingine ya usuluhishi. Unakuta kesi hizi zimefanyika, watu wanasuluhishana pembeni. Kuna changamoto nyingine ya kuficha aibu, familia wanamalizana, hawaendi kutoa ushahidi. Kuna changamoto nyingine, watu wanapewa pesa wanasamehe. Changamoto ziko nyingi, changamoto ziko nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote pamoja na mashahidi kutokufika mahakamani yanachangia takwimu hizi. Nimeona nitoe takwimu hizi ili sisi kama wabunge ambao tunawakilisha wananchi, tutakapotoka kila mmoja kwa nafasi yake ashirikiane na vyombo vya serikali kuweza kutoa elimu kwa jamii ili kwa pamoja tuweze kushiriki kwa pamoja katika vita hii ya mapambano dhidi ya haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kuna mambo yamezungumzwa hapa. Wako watu ambao wanadhani kwamba kuna changamoto labda za kutokufanyika upelelezi vizuri. Wako watu ambao wanadhani kuna changamoto labda za rushwa. Wako watu ambao wanasema kuna changamoto za uzembe katika baadhi ya askari wetu katika kutekeleza majukumu yao. Nataka niwahakikishie. Na juzi mlisikiza wakati tunawasilisha bajeti, ni jinsi gani serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya katika kufanyia kazi changamoto hizi. Na moja katika jambo ambalo tumefanya, yako mambo ambayo tumefanya katika bajeti, nitayakumbusha hapa kwa ufupi. Yako mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya hata kabla ya bajeti haijapita. Na moja katika jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya ni kuunda tume ya haki jinai. Na katika tume ya haki jinai, katika mambo ambayo yameshaanza kufanyiwa kazi, moja ni marekebisho ya sheria zinazosimamia maadili na nidhamu, hususan sheria ya Tume ya Utumishi ya Jeshi la Magereza, Polisi, Uhamiaji, ili kuangalia masuala ya nidhamu ya askari wetu. La pili, kutunga kanuni, ambayo yote haya yapo katika hatua nzuri. Lakini nimezungumza hapa masuala ya kibajeti. Jana nilisema mapinduzi ambayo amefanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika bajeti hajawahi kutokea katika historia ya nchi. Kuikuta bajeti ya shilingi trilioni 937 kwenda trilioni 1.7 kwa muda wa miaka mitatu, hii ni miujiza. Na miongoni mwa fedha hii inaelekeza katika kuimarisha eneo la upelelezi katika jeshi la polisi. Na ndio maana katika hili eneo ambalo lilikuwa lina changamoto pengine ya uwezo mdogo wa askari wetu kushughulika na masuala ya upelelezi yanayohusu masuala ya ukatili wa jinsia, tumeweka mkakati mahsusi wa kujenga uwezo wa askari upelelezi na bajeti kubwa ya kutosha kabisa. Kwa mfano, Kwa mwaka uliopita takriban wapelelezi 2453 wamepata mafunzo mahsusi kwa ajili ya jambo hili. Lakini bado tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja na vyombo vingine vya kijinai, DPP, ofisi ya DPP na nyinginezo, kuweza kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kesi hizi za udhalilishaji na kuwasaidia hao ambao wahanga ili upelelezi uweze kwenda kwa haraka. Najua Mheshimiwa Mwenyekiti, na mambo mengi, muda ni mdogo, nitapunguza, lakini nilizungumzia masuala ya mifumo na tehama. Idara yetu ya upelelezi ya Jeshi la Polisi inakwenda kuwezeshwa mifumo ya kisasa ya kurahisisha upelelezi. Nilizungumza jana, nadhani mlisikia, sina haja kulirudia hapa tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio mambo ambayo serikali inafanya katika eneo la Jeshi la Polisi. Yako mengine sasa, kama hoja ya adhabu labda ni ndogo, kama hoja ya dhamana, ni masuala ya kisheria, na bunge hili ndio lenye mamlaka ya kufanya mabadiliko ya sheria. Lakini kama serikali tumepokea, tunasema hoja za waheshimiwa bunge ni hoja za msingi. Tunakiri kwamba hoja hizo ni hoja za msingi na kuna haja kwa pamoja tukakaa kutafakari kama kuna haja ya kuangalia sheria zetu, na of course haja ipo kwa jinsi ya wabunge mlivyozungumza hapa. Kwa hiyo tunapokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ni eneo la idara ya uhamiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, na orodha ya majina hapa, ukitaka nitakupa, ya watu 64 ambao tumewatimua nchini na kuwapiga marufuku kuingia hapa kutoka mataifa mbalimbali. Tuliwagundua kwamba wana element hizi, na si wahamiaji tu, hata idara ya wakimbizi. Wako wakimbizi 41 tumewapiga PI, ni marufuku kuingia katika nchi hii. Kwa kazi hii inaendelea. Taasisi vile vile jumuiya zinazosajiliwa, kuna jumuiya ambazo vile vile zimefungiwa. Kwa kuna hatua ambazo zinachukuliwa na kila sehemu katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika kupambana na vita hii. Kwa nahakikishia waheshimiwa wabunge kwamba vita hii ni vita yetu sote. Nawashukuru sana na wapongeza kwa kuonesha msimamo thabiti wa mapambano ya jambo hili. Haya ni mambo ya msingi. Kama taifa hatuwezi kukubali kuna jamii yetu inaendelea kuharibiwa, vizazi vinaharibika, tukafumba macho. Hilo haliwezi kukubalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Asante sana Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa mchango wako.